Steve Mapunda, kwanza pole sana.
Tunashukuru. Hii ni pole yetu wote wa Tanzania na wanatasnia kwa ujumla. Ya msiba ni wetu wote huu. Mzee.
Msiba umekugusa kwa namna gani na umepata taarifa ukiwa wapi?
Huu msiba kiukweli umenigusa kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu ni mzee wetu ambaye alikuwa anapenda sana kukombi na vijana. Alikuwa mzee ambaye kimbilio la maproducer wengi wadogo, na pia alikuwa ni mzee ambaye anaweza kuja production pia akawa sehemu ya wewe kuweza kukushauri ukiwa kama producer, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana huruma sana na amekuwa ni mtu ambaye anatia moyo sana kwa hususan kwa wale maproducer ambao ni wadogo wadogo. Ni mmoja wa wazee ambao wanaongoza kucheza kazi nyingi za maproducer wadogo. Ukimzungumzia mzee wetu marehemu Hashim Kambi, ukimzungumzia marehemu Jangua, ukimzungumzia marehemu Pembe. Kwa ni wazee ambao walikuwa wametutangulia kwenye tasnia, lakini pia ni wazee ambao walikuwa wanathamini sana hususan wale maproducer wadogo wadogo ambao walikuwa wanaibuka. Kwa mfano ukimwangalia kuna ndugu yangu Samuel Isike, ni producer ambaye sasa hivi ni producer mkubwa, lakini kipindi ambacho anaanza kuproduce, mmoja wa watu ambao walikuwa wakimbeba zaidi mzee Hashim Kambi atakuwa ni sehemu ya historia yake, kwa sababu filamu zake nyingi za kipindi hicho anacheza, tunauza Steps, tunauza Splash, tunauza Pilipili Entertainment. Wakina mzee Hashim Kambi ndio walikuwa wazee ambao ukienda hata pale kwenye soko ukiulizwa kwamba amecheza nani, ukisema amecheza mzee Hashim Kambi, basi inakuwa sehemu yako mojawapo ya wewe kuweza kupata soko kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwenye tasnia tumempoteza mtu muhimu sana, lakini pia hata tulivyohamia katika masuala ya tamthilia amekuwa ni mzee ambaye ameonyesha dira, ameonyesha mwanga. Utakumbuka kipindi ambacho Uba series ya Director Aziz inaendelea pale DSTV, mzee Hashim Kambi alikuwepo katika ile Uba series mpaka anakuja anatoka. Lakini pia ukija kuangalia pia katika series ya Isike ambayo alikuwa amedirect Majagi, naye pia alikuwepo. Ukiangalia pia kwenye dubbing ya sauti za Azam za DSTV, mara nyingi sauti yake imekuwa ikitumika ikisikika. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tunaweza tukasema kwamba mzee Nguzo tumempoteza. Kwa hiyo hilo ndo lugha rahisi ya kuweza kusema kwamba tumeweza kupoteza mtu muhimu kabisa kwenye tasnia yetu ambaye tulikuwa tunategemea kuweza kupata hekima yake, lakini pia kupata experience yake. Ameondoka duniani akiwa ameishi miaka 70. Miaka 70 ni miaka ya zawadi kabisa ya Mungu ambayo ameweza kuitoa ukifika miaka 70, lakini pia miaka 70 hiyo pia ina sana kuweza kutoa maoni yake unapokwenda kumpa swali lolote au kwenda kumuuliza jambo lolote, kutokana na miaka aliyoishi, basi anaweza akakushauri kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tumempoteza mtu muhimu. Hasa kwangu mimi pia nimempoteza kiongozi wangu, kwa sababu mimi nipo chama cha waigizaji mkoa wa Ubungo, kwa kina nini wanaita wilaya, lakini sisi kwa tasnia ni mkoa wa Ubungo. Yeye ni mwenyekiti wetu msaidizi, mwenyekiti wetu mkuu akiwa Madam Dotnata, yeye akiwa mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo pia mbali ya kwamba nimempoteza mzee wangu ambaye kwenye tasnia amefanya vizuri, lakini pia nimempoteza mwenyekiti wangu ambaye tulikuwa tunategemea kuweza kupata hekima zake nyingi na miongozo yake mingi sana ambayo ingeweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa, Steve Mapunda, nataka tusikie kwa ufupi kidogo, japo ulianzia wapi kumfahamu huyu mzee Hashim Kambi?
Mara ya kwanza kumfahamu nilimfahamu kupitia TV, kwa sababu yeye kipindi anaigiza, mimi niko bado sianza kuigiza, niko bado nasoma primary na kwenda sekondari Azania pale, bado naendelea kumuona kwenye TV. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kuweza kumfahamu ni kupitia television, kumuona akiwa anaigiza kuanzia michezo ya kwenye runinga mpaka baadaye tunaingia kwenye filamu. Kwa hiyo nikaendelea kumuona, lakini kuweza kuwa naye karibu zaidi na mimi nilivyoanza sasa kuigiza na kuanza kuwa mwandishi, nilikuwa nikiandika story mbalimbali, unakuta nikienda location namkuta naye pia amekuwa casted anacheza, umeona. Na filamu moja ambayo nitaikumbuka zaidi aliicheza yeye Hashim Kambi, aliicheza Madam Hidaya Njaidi, lakini pia alicheza na dada yangu naye pia ni marehemu sasa hivi anaitwa dada Awena, naye pia ni marehemu kwa sasa. Kwenye ile filamu ambayo ilikuwa nimeiandika ilikuwa inaitwa Kosa la Familia. Hashim Kambi alicheza kama mume wa Hidaya Njaidi, lakini baadaye anakwenda kumwoa Awena ambaye Awena alikuwa ni mdogo wake wa Hidaya Njaidi. Pasipo kujuana anajikuta kwamba ameweza kutembea madada na mdogo wake wa Hashim Kambi. Ile story niliandika mimi na nakumbuka.
Aliipenda sana ile story. Mwanzoni alionekana kuwa na mashaka, lakini baada ya kwenda kupewa synopsis ya story na namna ambavyo tulikuwa na direct, alikuja kuikubali sana. Kwa hiyo hapo ndo ulikuwa mwanzo wa mimi sasa kuweza kuwa naye karibu. Nakumbuka alikuwa na director alikuwa anaitwa Ibrahim Kitimbu, ndo alikuwa director na alikuwa na shoot ile filamu. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tumeweza kumpoteza mtu muhimu ambaye tulikuwa tunategemea kwamba angeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine katika hii tasnia ya filamu.
Sawa. Pengine miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya mzee Hashim Kambi ni yapi ambayo kwako wewe unaona sasa hii haitasahaulika kwa upande wako?
Amefanya mambo mengi sana makubwa. Kikubwa zaidi alichokifanya ni kucheza filamu kubwa. Filamu kubwa nyingi za Bongo yeye ameweza kushiriki, lakini pia yeye pia alikuwa sehemu ya kuweza kutengeneza mazingira hata kwa kaka yetu marehemu Steven Kanumba, naye pia alikuwa amecheza naye filamu kubwa nyingi za Kanumba, naye pia alikuwa miongoni mwao. Rejea The Lost Twins, filamu ambayo alikuwa amecheza yeye pamoja na kakangu Pastor Miamba, na yeye pia akiwemo miongoni mwao. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana alikuwa ameyacheza na imeweza kuwa nzuri sana. Na kuna filamu nyingine pia alikuwa ameicheza, alicheza kama vile historia ya Ngusa Vinkinki, babake Papii Kocha kama sikosei. Alikuwa amecheza pia, alicheza vizuri sana akicheza kama Ngusa. Kwa hiyo amefanya vitu vingi, vitu vikubwa, lakini pia amekuwa na sauti ambayo ya kipekee ambayo yenye kuvutia hata kwenye kutengeneza dubbing filamu nyingi sana za Azam zinazoruka, sauti yake inatumika zaidi. Ukienda kwenye DSTV pia sauti yake inatumika zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwenye tasnia ni mambo ambayo hatuwezi kuyasahau, lakini pia yatakuwa kama sehemu ya alama ya sisi vijana kuweza kuona kwamba mzee wetu alikuwa anafanya nini, basi tuweze kuendelea. Lakini pia kitu kingine ambacho nitakuwa naendelea kumkumbuka, alikuwa ni mzee ambaye ukimwomba ushauri anafunguka direct, anakuambia direct, anakupa mwangaza, anakuongoza, lakini pia kwenye maonyo anakuwa anakuonya. Mimi nakumbuka kuna kipindi alishawahi kumuonya hadi marehemu Steven Kanumba, kipindi ambacho akiwa na ugomvi mkubwa sana na rafiki yake Vincent Kigosi, walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Nakumbuka siku hiyo tumekaa kwenye gari ya Steven Kanumba, Hashim Kambi akiwa anamueleza maisha yetu ni mafupi sana, patana na ndugu yako na nini na nini. Na nakumbuka paka kuna siku moja walikuwa wanaenda kwenye, kulikuwa kuna sherehe fulani ilikuwa inafanyika nafikiri maeneo ya Kinondoni. Kanumba alikuwepo na Lea alikuwepo. Nakumbuka mzee Hashim Kambi akawa anaongea na mzee Chilo, akasema kwamba leo vijana wote wapo, tuwe makini waweze wakapigana na nini, kwa sababu kulikuwa na ugomvi fulani ambao mambo ya hapa na pale, lakini hekima za wazee zilikuwa zinasaidia sana, lakini haukutokea ugomvi mpaka baadaye wakawa wanaenda kusuluhisha, mambo yakawa yanaenda vizuri kati ya Steven Kanumba na Vincent Kigosi, naye pia alikuwa miongoni, lakini pia alikuwa ni rafiki wa wazazi wa hao miamba wawili, wazazi wao mamake Steven Kanumba na mzee Hashim Kambi walikuwa marafiki, na nakumbuka mpaka tunakwenda kumzika Seti Bosco mdogo wake Kanumba. Hashim Kambi alikuwa Bennett na mama Kanumba, akiwa sehemu ya kutoa ufaraja na kuweza kutoa neno la faraja na kuweza kuwa sehemu ambayo ya familia. Na hata kwenye 40 ya Seti Bosco naye pia tulikuwa naye mzee Hashim Kambi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni familia kubwa sana, na ni mtu ambaye naamini kwamba kwa tasnia hii tumempoteza mtu muhimu sana kwenye hii tasnia.
Mpaka mauti unamkuta alikuwa kazi yake, alikuwa anatoka kufanya kazi muda mfupi tu kapata kaugua kwa ghafla na kuweza kufariki. Pengine nini ambacho mnajifunza kwa upande wenu ninyi kama waigizaji mnavyotazama mzee kama huyu hadi umauti unamkuta na lakini bado akiwa kazini?
Of course ni kwamba tunasema kwamba kifo ni kitu ambacho tunatembea nacho, hatuna guarantee. Kuna vifo ambavyo vinaweza vikatokea vya ghafla, kuna vifo vinaweza vikatokea vya kuweza kuugua. Kwa hiyo katika hiki ni kwamba tu ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wote, kuishi vizuri na watu, kuheshimu watu, kusameana, umeelewa vizuri eh? Lakini pia kuona kwamba wewe ni mwanadamu na nature ya mwanadamu kitu kimoja tu ambacho kiko, yani hicho ni 100% kwamba lazima utaishi duniani lakini lazima utakufa. Kwa hii kifo cha mzee wetu kwetu ni ibada, kwamba kama mzee wetu ameweza kuondoka akiwa na nguvu, ni kweli alikuwa na miaka 70, lakini ukimwangalia mzee wetu ana nguvu za kutosha, ana ngozi nyororo, ana uso wenye nuru. Kwa hiyo ina maana kwamba umri wake ukiambiwa na jinsi anavyoonekana ni vitu viwili tofauti. Sababu ni nini? Sababu ni hiyo, ni kujiheshimu, kuwa na nidhamu, lakini pia kuweza kujitunza.
Ukimwangalia mzee wetu pia hata kwenye tasnia ya mpira naye pia amepita, amecheza, ametumikia Young African pale mwaka 77 akiwa kama center back, amecheza Young African pale mpaka mwaka 80 na 84 kama sikosei, akiwa Young African, na alikuja kustafu soka akiwa bado mdogo, na kilichomstaafisha ni kupata injury. Alikuwa na injury ya goti, ikabidi aweze kustafu soka. Lakini baadaye miaka ya 2008 2009 alirudi tena Young African, akawa kiongozi, alikuwa katibu, nafikiri katibu wa mipango ndani ya Young African. Lakini baadaye pia akawa mwanachama wa Yanga, akawa anaendelea kushiriki matukio mbalimbali ya Yanga, na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kucheza bure ndani ya Yanga pasipo kujali kwamba wanalipwa kiasi gani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu cha kujifunza sana kwa mzee wetu, ameacha historia ambayo ni ya kipekee sana. Yeah.
Nikushukuru sana na pole sana.
Shukrani sana.